Mimi naweza nikakuumiza hapa hapa na watu wanaona live nikakuumiza na wewe unifanyi chochote bwege.
Krishi.
Mimi naweza nikamuumiza huyu mdogo wangu tu ana lolote, mchumba tu huyu Zuchu, mtoto laini analamba lips, muangalie wewe.
Krishi. E bwana mtazamaji wa Junior Media, mambo vipi? Naitwa Junior, karibu tena katika chaneli yako hii pendwa kupata habari mbalimbali zile ambazo zimeweza kutokea katika maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Usisahau kubonyeza alama neno subscribe ambayo ipo chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha taarifa hizi hewani ili uweze kuwa mwanafamilia na kupata updates za matukio mbalimbali. Sasa leo tumekuja maeneo ya Mbagala kupata interview na moja kati ya matiktoka wakubwa katika industry ya comedy hapa Tanzania, nikimzungumzia Krish wa Mbagala pamoja na Dr. wa Mchongo, kupata kujua ni nini hasa kilitokea kutokana na video ambayo ilisambaa katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha Krish wa Mbagala pamoja na Dokta wa Mchongo. Sintofahamu iliyotokea katikati yao. Najua kuna wengi wanatamani kujua chanzo kilikuwa ni nini na ilikuwaje. Tupo nao wote hapa, tutapata kupata nao interview. Cameraman, sogea karibu ili tuweze kuwapata wote karibu kujua ni nini hasa kiliweza kutokea. Upande wangu wa kushoto yupo Krish wa Mbagala na upande wangu wa kulia yupo Dokta wa Mchongo. Tutapata kile ambacho kiliweza kutokea siku hiyo ambayo hiyo video imeweza kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Tukianza na Krish wa Mbagala. Bwana, mambo vipi?
Fresh, nakuaje bro?
Kama kaa.
Safi.
Bwana Dokta, sogea karibu bwana. Umekaa kinyonge sana mzee wangu.
Fresh.
Kama kaa.
Kama kaa.
Mambo vipi?
Fresh.
Bwana, kuna video ambayo iliweza kutrend kwenye mitandao ya kijamii ikiwaonyesha nyinyi wawili kutokuwa na hali ya sintofahamu katika mitandao ya kijamii, ambapo ilileta gumzo kwa Watanzania na watazamaji ambao na mafans wenu ambao wanawafuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Tukianza na Krish wa Mbagala. Bwana, ilikuwa kuwaje siku hiyo na nini kilitokea mpaka hiyo hali ikatokea?
Kiukweli mdogo wangu alizingua. Mdogo wangu Kidali alizingua kwa sababu siku hiyo mimi nilikuwa ni siku yangu ya kuingia location, nikasema ngoja niingie maeneo ya Magomeni nikashoot Kagera pale mida kama ya saa 4 kama sikosei. Katika harakati za kushuti nikashangaa dogo amekuja nini location na kipensi, si unajua kwa haraka haraka kutokana na mazingira watu wamejaa, sikuchukulia kama huyu ndo Kidali anafanya prank mtandaoni labda Instagram, TikTok. Nilikuwa sijajua kwa kweli. Nashangaa tu dogo anakuja, oya wewe, kwa nini unashuti katika mtaa wangu? Si unajua. Kiukweli yani mdogo wangu kiufupi alizingua kwa sababu alinitoa kwenye mood, nilishindwa kushuti siku hiyo, aliniharibia mipangilio yangu yote, umeona. Basi na mimi nikampiga piga vichwa pale, nikampiga piga mitama sana. Ndio hivyo akaja akaiposti video mtandaoni, oh sijui nimempiga, wakati mimi ndo nilimweka vichwa sana yani.
Kwa hiyo aliyeposti video nani?
Alianza kuposti yeye.
Yaani yeye ndo alikuwa anakurekodi au kuna mtu alikuwa anawarekodi afu yeye ndo akaposti?
Yaani yeye alikuja na kameramani wake, mimi na shoot. Yaani sijui kameramani alikaa engo gani. Na nahisi ningemuona kameramani.
Kwa hiyo ina maana tukio zima linavyoendelea wewe na yeye kameramani huku, yani huku attention kumwangalia kameramani anayerekodi.
Nilikuwa navunja Sijaona kamera inatoka engo gani. Yaani mimi nilijua tu kijana tu wa mtaani kamekuja kananifanyia fujo, nipo location. Na mimi nikaona so kesi, nikamtia vichwa, piga ngumi sana pale, watu wakajaa nini. Anyway, mdogo wangu amezingua ni short. Na nakumbuka mara ya mwisho nilienda kituo cha polisi kwa sababu nikamchukulia RB kwa ajili ya kumtafuta. Nikaposti, nikaandika mdogo wangu na RB yako na kutafuta. Akaja akatafuta media, kuna media fulani ya UN sijui ya chuo chuo ile, akawatafuta wakanicheki, nikaenda kwenye interview tena akafanya fujo. Kataka kufanya fujo pale, ugomvi ukaanza tena.
Yaani ugomvi wa pili sasa.
Ugomvi wa pili. Mimi nikaona sio kweli, nikampiga kama vibao vitatu, nikamwambia mdogo wangu, wewe najua wewe unatafuta tobo, unatafuta kutoboa. Umeona? Si tushafanya content kitambo. Umeona? Basi ndio hivyo, katika pale kupushani yule kameramani akaondoka na kamera yake. Sasa sehemu ile ilikuwa ni sehemu karibu ya jeshi. Yaani maeneo yale kwa nyuma yake kuna kambi ya jeshi.
Tukadakwa. Dogo usicheke, anacheka naye anachukulia baridi.
Anacheka.
Tukadakwa. Tulipigwa.
Sio poa.
Yaani huyo dogo hakunisababisha mimi kupigwa. Oya mimi wigi langu lilivuka mzee. Pigwa sana.
Kwa hiyo ina maana ni vipigo viwili, kipigo cha kutoka kwake cha kule kwenye content na nyauko cha pili.
I say yani ni situation ambayo mzee mwenzangu haielezeki. Dogo sometime fulani katika kufanya content yawe anaangalia watu wa kuwafanyia vile. Umeona hasa angalia leo amekaa hapo anaona aibu anajigeuza geuza tu. Anakuja na oh wewe dogo wewe. Mimi ningekufunga, yani huyu nilikuwa namfunga kabisa.
Kwa leo angekuwa ndani.
Yani niliwahakikishia Watanzania mimi udogo namfunga na arabi yake. Na nia yangu ilikuwa nimfunge, manake vichwa nilivyomtia vilikuwa vimtoshi. Umeona? Bwana tulipigwa sana na wanajeshi, mimi nikagaragazwa. Unaambiwa wale wanajeshi walikuwa wanatuchukua, laleni chini, jibingiliseni. Unaambiwa namsikia dogo, nikasema leo kazi unayo. Mi umwili wa mazoezi.
Wawili tu mlikuwa?
Wapi na kameramani wetu?
Kwa mlikuwa watatu.
Kameramani naye pigwa sana mitama, unaambiwa rafiki yangu. Tukazalilika, nimezalilika ndugu yangu.
Se?
Kisa dogo janja tu huyo hapo.
Pole sana bwana.
Shukrani, shukrani.
Bwana mtazamaji, tumemsikia Krish wa Mbagala kile ambacho amekisema. Sasa tunahamia bwana kwa Dokta wa Mchongo, tumsikie na yeye mazito kutoka kwa Krish wa Mbagala pamoja na Dokta wa Mchongo. Sasa tumetoka upande wa kwanza, tunahamia upande wa pili kusikia sasa yeye mwenyewe yanayosemwa ni ya kweli. Bwana mzee wangu kwema?
Kama kawa.
Kinyonge sana kijana anakucheka.
Kwanza kauli yake akasema mimi ananiita dogo na kauli ambazo anazileta, kabla tujaendelea na interview ungejaribu kumwambia akaushe, kwa sababu sometime tuheshimiane. Umeona hizi ni media. Umeona hapa tumekuja kwa ajili ya kujenga, hatujaja kwa ajili ya kubomoa, kugombana gombana sana, umeona?
Yani kweli.
Hivyo tu brother.
Kwa unazungumziaje kile ambacho kimetokea? Anasema kwamba yeye alikuwa anashuti, ukaja ukamfanyia fujo na mkapigana nini. Hilo wewe kwako unalizungumziaje? Lina ukweli wowote? Je, kuna kitu nyuma ya pazia ambacho Watanzania na mafans wenu ambacho hawakifahamu wote wawili?
Unajua brother, mimi nilikuwa home, sawa? Nilikuwa home nimekaa. Mimi nafanya content. Umeona, kwa nilivyokaa kuna chali yangu mmoja akanipigia simu akaniambia, "Oya, upo home?" Nikamwambia ndio. Nimemwona Krish wa Mbagala sijui anashoot. Umeona? Nikamwambia anashoot mtaa gani? Akasema hapo hapo Kagera ambapo unaishi wewe. Umeona? Sasa wewe unashutije mtaa wangu mimi afu ina maana yeye ajue kwamba mimi nakaa Kagera. Umeona? Sasa yeye kaja anashoot afu hajakutana na mimi. Umeona? Pale kuna sheria za pale. Hata serikali yenyewe pale inanijua mimi. Umeona? Ukija kushuti pale unatakiwa unione mimi kwa sababu mimi ndo mwenye mtaa wangu. Mimi ndo kidali pale najulikana. Umeona?
Mwamba mwenyewe
Sasa yeye anakuja anashuti. Kitu ambacho likifanya mimi nilitoka pale na kameramani wangu nikamwambia kaa hapa nikuonyeshe udogo mimi nampigaje. Kwa sababu ana adabu, hajielewi, anaita dharau.
analeta dharau.
Unakujaje kushuti alafu uambie watu? Umeona? Kwa hiyo mimi nilienda pale nikamwanzishia fujo kweli. Kwa fujo nimemwanzishia. Ana haki hata kupeleka hiyo RB polisi. Umeona? Lakini mimi nilikuwa nataka liwe fundisho kwake na kesho na kesho kutwa hata marafiki zake wakiwa wanakuja pale wajue kabisa kwamba wakija pale kuna sheria gani ambazo zinatakiwa zifuatwe.
Kwa sasa unataka kusema kwamba je, hilo tukio ni kwake peke yake au na kwa yeyote ambaye atakuja kwenye utawala wako Kidali?
Hilo ni kwa yeyote, sio kwake.
Kwa yeyote.
Yeyote atakayejichanganya kuja Kagera anachezea kipigo kama nilichompiga wadogo.
Mzee unajiamini kiasi gani bwana eh?
Mimi ndo mwenye mtaa, unakujaje? Yaani sasa umekuja kwangu hujanipa nini? Hujaniambia kwamba unakuja, unakuja kama nani wewe demu wangu.
Hajaomba kibali bwana.
Unakuja kama demu wangu wewe.
Sorry. Hapa tumekuja kwenye interview. Najua Watanzania wanatuangalia na wanaiona hii interview kwamba tumekuja kwa ajili ya kusuluhisha hili jambo. Sasa naona anaitwa mara demu wangu. Yaani sijaelewa bro. Kwa hiyo yaani umeniita kwa sababu ya umeniita kwa sababu nije kuzalilika, yani ananiita demu wangu.
Maliza interview mtu tunafanyaje kitu ambacho
Yaani tunachotaka
sababu hapa tutakuwa tunabishana tutamaliza, umeona? Hem, fanya kitu ambacho kinaeleweka tujue tunafanyaje. Mimi siwezi, tumebishana sana, siwezi nikabishana naye sasa hivi hapa. Umeona, huyo mtoto mdogo anaweza akanifanya chochote. Umeona?
Sasa dokta, tunataka tusuluhishe hili liishe, amekubali au sio mzee mwenzangu?
Mimi nimeona kabisa, unajua bro, si wote ni vijana tunajitafuta.
Kweli.
Alafu
Wewe ndo unajitafuta Krishna. Mimi sijitafuti. Yaani mimi nilipo na wewe ni vitu viwili tofauti.
Sasa
Unasikia?
bro, umesikia maneno
Nilipo mimi hapa na huyo alipo ni vitu viwili tofauti. Huyo ndo anajitafuta.
Wewe ushajipata sasa.
haya?
Yaani kama unamwambia anajitafuta ina maana wewe tayari fresh ushamaliza.
Na maisha yangu nilipofikia huyo hawezi akafikia hata siku moja kwa sababu ana akili ya kiutu uzima.
Unafanya content nzuri, unajiita Krish wa Mbagala. Boresha basi. Krish gani ambaye miaka yote unaposti video upai? Ana edit paa kweli, tuone kweli tunafanya content za kweli. Wewe si Krishna. Paa, waonyeshe Watanzania kweli wewe unaweza kupaa zaidi ya kuvaa mawigi, unavaa mawigi umekuwa mama mawigi wewe.
Kaka, umesikia maneno ya dokta?
Nahisi vichwa nilivyomtia siku ile ya kulizika navyo. Unajua mtoto akitaka wembe mwachie umkate.
Jikate.
Nilimweka vichwa vya maana.
Njoo jaribu sasa hivi sasa.
Muulize, oa sikiliza, ujue presenter.
Wewe si mwanaume pia mwanaume unajielewa, ulinipiga vichwa ile siku.
Oa sikiliza mwanangu. Oa. Mimi leo nimekuja kistaarabu.
Jaribu la leo.
Leo nimekuja kistaarabu. Umesikia? Tufanye tusuluhishe mdogo wangu.
Mtazamaji, kumeanza kuchangamka.
Mdogo wangu, tufanye tusuluhishe ama jambo madogo tu.
Niite mdogo wako basi, sawa.
Umesikia? Yaani wewe kisanaa kwangu mdogo, alafu kiumri mdogo.
Wewe una undugu na sawa, una undugu na mimi.
Na ndio maana nimekubali kuja hapa tuyamalize mdogo wangu. Hii ni swala dogo tu. Sasa unakuja hapa tena unaleta madharau, unataka vichwa tena. Mimi naweza nikakuumiza hapa hapa na watu wanaona live nikakuumiza na wewe unifanyi chochote. Bwege.
Krishi.
Mimi naweza nikamuumiza huyu mdogo wangu tu, ana lolote, mchumba tu huyu Zuchu, mtoto laini analamba lips, muangalie wewe.
Krishi. Eh bwana mtazamaji, kumeanza kuchangamka kama unavyoona, lakini sasa dokta, hapana bwana, hatujafikia huko bwana.
Nalamba. Tulia bwana. Mimi nimeshika, sio nimefanya chochote brother.
Kidali,
Hatujafikia huko bwana kaka.
Kidali nisikilize, Kidali nisikilize.
Kwani hapa mimi kuna mtu nimemrushia jiwe brother?
Hatujafikia huko bwana kaka.
Blaza, nimekuja hapa kistaarabu, sijakuja kutumia nguvu zangu.
Sijamrushia chochote. Wewe maliza. Unasikia brother?
Watu wote wanajua mimi nina nguvu za ajabu, sijaja kutumia nguvu zangu.
Nguvu za ajabu na nguvu gani za ajabu wewe mwana mtoto wake?
Mi chizi.
Eh bwana mtazamaji, dokta bwana kashaanza kuchangamka bwana, lakini tumekuja kutaka kuwapatanisha kwa kile ambacho
Mimi nalitupa, mimi mdogo wangu, mimi nalitupa, mimi sitaki kupigana naye.
so yameisha bwana, yameisha bwana, yameisha. Mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia, nipo na doctawamchongo pamoja na Krish wa Mbagala. Kile ambacho kilitokea baina yao leo tunataka tupate suluhu ya kile ambacho kiliweza kutokea. Krishi na Dokta, tunataka haya bwana mambo yaishe kwa nyinyi wawili, zile tofauti zenu.
Umeona sasa, umeona, angalia anachokifanya, anaita mademu nje ya kamera.
E bwana, sasa Krishi pamoja na doctawamchongo, nataka tumalize ili jambo lenu bwana liishe kwa amani. Krishi una mafansi wako, Dokta una mafansi wako, wanataka waone kuendelea kuona hali nzuri, kuendelea kwa hali nzuri yenu kutokana na kile ambacho kimetokea, basi muweze kusuluhisha bwana liishe kati ya bwana Krishi na doctawamchongo. Kwa kumalizia, Dokta bwana, mimi kipekee niombe tu bwana haya mambo tusuluhishe na ndugu yangu hapa Krishi, mambo bwana yaweze kuisha ili Watanzania waendelee kufurahia kile ambacho mnakifanya na pamoja mnakipeleka kwa sababu mkishagombana tu content inabadilika, zinaanza fujo, yule ananivimbia, huyu ananiweza, huyu aniwezi, inakuwa sio kitu kizuri kwa sababu watu na Watanzania ambao wanafuatilia hawajawazoea kuwaona katika hiyo hali ya ugomvi, wamezoea katika content zenu nini, huyu anaendelea na mambo yake na wewe unapiga mambo yako fresh kabisa. Ili bwana Dokta bwana, mimi niombe lishe kwa amani bwana mzee wangu.
Fresh, mimi sina shida brother. Mimi niko fresh sana naelewa. Hii nafikiri ni media ya pili. Kwa hiyo hii nayo nikizingua nitaonekana ni mzinguaji vile vile. Kwa hiyo mimi nafikiri mimi nimeelewa brother. Kwa hiyo mdogo wangu huyo fresh yeye, mimi sina baya nayo. Yaani maisha tu mambo yanapita, umeona.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ila sometime pia awe makini anapokuja sehemu yoyote, haijalishi ana kibali cha sanaa ana. Angalia basi na wale wenyeji ambao unawakuta pale. Umeona, sio tukagombana kwa ajili ya vitu vidogo. Umeona, kwa hiyo mimi sina shida katika hilo brother. Sina shida kabisa. Labda yeye kama kwa upande wake kuna chochote ambacho anaweza kuzungumza.
Sasa Krishi, tumemsikia bwana doctawamchongo akielezea kinagaubaga kile ambacho kipo moyoni mwake kuhusiana na kile ambacho kitokea baina yenu yeye na yeye, na amekubali bwana yaishe mzee wangu bwana, yaishe bwana, nyinyi wote bado vijana nini, kutofautiana kupo, yani kutokuelewana kunatokea tu kwenye maisha, sasa wote ni watoto wa kiume bwana mzee wangu.
Unajua Kidali, unajua kabla sijakutana naye, kabla hajanifanyia tukio kama hilo, kwanza ni mdogo wangu ambaye namkubali, content ambazo huwa anafanya, anajitoa sana. Aliniuzi tu kutokana na tukio lile. Mimi mdogo wangu nimemsamehe tena kwa moyo mmoja. Nitaenda kituo cha polisi, nitaambia kuwa namfutia kesi RB tena iwe haifanyi kazi, kwa sababu sisi wote tunajitafuta, hapo haya mambo madogo tu, unajua ya Leo mimi, kesho yeye, inatokea sehemu labda naweza nikamkwaza na yeye, si unajua ni mambo madogo tu. Mimi mdogo wangu Kidali nimekusamehe mwanangu. Mi kwa roho moja ya familia yangu, yani kiroho safi mwanangu. Mkono huu hapa. Umeona dogo analeta dharau.
Mkono wa nini hapa?
Sasa si
Mkono huu hapo
Hatuwezi kusameheana
yanaisha, yanaisha,
mwanangu, kiroho safi.
bila mkono sasa hivi.
mpatane bwana.
Kiroho safi.
Yanaisha.
Hivi brother, tuweze kusameheana bila kupeana mikono sasa.
Ah, yani mkono maana yake sio watoto wa kiume bwana kaka.
Umeona? Ngoja nikwambie na siri moja brother. Umeona hivi vitu hivi? Peana peana mikono inakuwa sio sawa. Siwezi jua amekuja kwa lengo gani, amekuja na nia gani. Anaweza akaanguka chini afu baadaye akaja akaniona tukapeana kesi, kwa sababu kila kitu ambacho nakiona kimevaliwa kina maana yake.
Basi hata tano kaka.
Na hii ni kinga, umeona?
Hata tano tu mzee wangu.
Fresh, hamna noma. Kama ni tano fresh, lakini wao hawezi kunipa mkono. Siwezi jua amekuja na nini gani, ana nia gani, umeona?
Krishi bwana. Sasa mzee wangu kwa mtindo yanaisha kweli. Sio tuna watoto wa kiume bwana.
Yanaisha.
Unajua nini bro?
Mimi wafikiri mimi na shida naye? Mimi nimeshaelewa, sina shida na brother.
Sasa hivi ni usiku unajua, alafu tumetoka mbali, tumekuja kwa ajili ya interview, umetuita, nikasikiliza wito, jambo limeisha.
Jambo limeisha brother.
Titala mwanangu, hizo hapo si wa Mbagala tunaga baridi.
Mbeta tano mzee wangu.
Respect mwanangu. Fresh. Mimi nimekusamea mdogo wangu.
Limeisha.
Alafu pia mdogo wangu, labda nikwambie kitu kimoja, nakupa ofa.
Fresh.
Ukitaka content rasmi, so unarekodi kimya kimya. Ukitaka content njoo turekodi.
Ah, sio.
Ukitaka content tunafanya mdogo wangu, usiwaze wala nini. Ya, so mambo ya kurekodiana, si prank, sijui kujificha. Cameraman hadi ajifiche. Ajifiche ya nini sasa? Ya, wewe siku nicheki, oya Krish upo wapi? Mimi nakuja kwa nauli yangu tunafanya content fresh. Ya, kilo safi.
Limeisha bwana mzee wangu.
Bwana fresh, mimi sina baya. Umeona, sina baya, wewe mwanangu sana.
Hapo fresh Krish.
Fresh.
Kama kawa limeisha.
Ya. Mimi kilo safi kabisa.
Amani. Mzee wangu amani.
Limeisha.
Akija mtaani akiomba kibali nini fresh.
Uhakika yeye tu. Mtu wote ana
Kabisa.
Mimi sasa hivi nikiingia Kagera mwanangu na kuchekewa, nipo na shuti Kagera, usije ukanzingua tena familia. Ya.
uhakika. Hamna baya Krish mwanangu. Usiwaze familia yangu.
Oya.
Good wishes. Tasomana, si unajua?
Bwana mtazamaji, umeona kilichotokea. Sasa yale maswali ambayo ulikuwa nayo kwamba sintofahamu baina yao wawili bwana, jambo limeisha. Sisi wote bwana ni watoto wa kiume bwana, yote yameisha. Kile ambacho kilikuwa kimetokea kwa upande wao kutokuelewana, content ambayo ilienda viral ambayo Watanzania waliiona kati ya Dr. Mchongo pamoja na Krish wa Mbagala, bwana, jambo limeisha, wamesameheana fresh, utawala bado unaendelea, kazi bado zitaendelea kuwa nyingi. Bwana, ulikuwa nami naitwa Junior na hii ni Junior Media. Kutokea hapa tuko na interview maalum kabisa kati ya Dr. wa Mchongo pamoja na Krish wa Mbagala. Kutokea hapa sina la ziada, naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Usisahau kusubscribe ili uweze kuwa mwanafamilia na kupata kila updates pale ambapo tunakuwa tumepandisha video zetu hewani. Kutokea hapa sina la ziada, bye bye.